Unamuona anapunguza ukaribu na wewe, hataki kabisa kuwa karibu na wewe kimapenzi. Ukimwambia hivi anakwambia hajisikii, yupo busy, mood zinabadilika, hasira za mara kwa mara. Wewe unaona labda ni kawaida, anakuwa anachoka, stress za kazini. No, hiyo ni ishara mama au we baba, hiyo ni ishara kwamba huyo mpenzi amekuchoka au hakutaki tena. Na wanasema vitendo vinaongea zaidi, yani vina shout sana kuliko maneno. Kwa hiyo unatakiwa ukiona vitu kama hivyo ujiongeze kwamba hapa huyu si wangu tena. Kwa sababu kama mpenzi wako haiwezekani eti akawa hana hamu na wewe, anaenda kwa nani kama sio wewe? Ukimwambia hiki leo kachoka, leo anaumwa mgongo, kesho sijui kichwa kimefanyaje. Hizo anajaribu kukukwepa wewe, amekuchoka, hakupendi, amepata wa nje huko ambaye ana mitechnique, ana utundu utundu, vitu vingine mnashindwa kufanya, mnakuwa sijui mnaona aibu, mnaogopa, kumbe ndio vitu ambavyo unakuta mpenzi wako anapenda. Kwa hiyo unashindwa kumfanyia vile vitu ukiamini kwamba mimi mpenzi wangu hapendi kitu fulani, unaacha anaenda kufanyiwa huko nje na watu wengine.